One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day TV Online, kwenye mic ni Deju kama Deju. Be careful kusikiliza nitakachokiongea leo. Tupo kwenye party kubwa, party shimiri sana, party matata sana, na aliyoko mbele yenu ni Deju kama Deju, na kama mnaona wageni waliko hata wageni wakubwa sana ndo hawa hapa mnaoona mbele zenu kwenye mic kama first time, fanya kusubscribe na comment la kwanza kupata taarifa zetu zaidi. Na sikia leo niko sehemu kubwa. Brother, mambo vipi?
Fresh brother.
Kama kaa.
Kwema.
Mambo yanasemaje kaka?
Ah, kama kawa.
Uko poa?
Show show brother.
Sasa labda kaka unajisikiaje kaka kuona watu wameshamiri kwenye party?
Kwanza siku ya leo ni siku ya furaha kwangu, maana nimeipenda pia nimefurahia, maana nimeona mapokezi ni makubwa.
Yes, unajisikia furaha sana.
Ah, furaha sana brother, si unajua tena.
Labda unatuandalia nini au unaandalia watu kitu gani siku ya leo?
Kifupi ni kuwaburudisha watu na warizike na tutakachokifanya. Kikubwa tu nimeshukuru kwanza kwa kupokea kitu hichi kwa ukubwa, na pia nipende kwa sababu walijitolea kutusupport. Pia nitaje tu kuambia mashabiki wa One Day TV kama ni mtendelea hivi tutakuwa tupo sawa yani. Yeah.
Yes, asante brother.
Na kwa nini uliamua kuja naye?
Aya, mwanangu kwenye shughuli yangu aweza akakosa kufika yani.
Au si?
Yeah.
Na ni kipi ambacho ulikwenda kukiandaa sasa hivi mpaka uje naye? Maana hatujawahi kuiona msanii wa hapa kwetu akatokea kwenye show yake afu amekuja na mke wake.
Ah, wengi sana.
Yeah, by the way mimi nimekuona brother Wizi.
Kuna
Unajua leo ni party yako ya Wizgenge party na afu mkeo alivyovalia na ulivyovalia kuna tofauti. Nataka nifahamu huo tofauti umetokea wapi kwanza, maana hatujakuzoea Wizgenge kuingia na style kama na hiyo.
mimi ni jela boy.
Yeah.
Lazima niingie kijela jela yani.
Jela jela. Lakini party haijahusiana na mambo ya jela.
Yeah. Ah, so ndo kama hivyo, nimeona niingie hivi hivi.
Yeah, by the way ndo akili ilikuelekeza ufanye style kama na hiyo.
Ah, so akili ila tu nimeamua nifanye hivi maana mimi ni mjela jela.
Wewe ni mjela jela.
Yeah, okay, na tunaelewa kuwa maandalizi ya pati ya Wizgenge ni makubwa sana.
Nimekuona.
Labda tutarajie kuona pati hapa ya Wizgenge ikipindua pati zingine zote ambazo zishawahi kufanyika hapa nyumbani kwetu.
Asema niliwaambia toka kitambo. Mimi hii ya kwangu ilikuwa kama niwaambie tu ile 31 mlikuwa fikiri itakuwa mashindano. Niwaambia Mungu akisaidia tutafanya. Najua mliona wenyewe watu wamekuja, ila Mungu ndio kila kitu. Ila siwezi kasema imezidi, ila imefanya mwenyewe unaona.
Wacha tuzame hapo kwenye 31. Umesema kuwa ilikuwa na ilitakiwa, maana hata kwenye bango tumeona imeandikwa tarehe 31. Unajua? Alafu by the way tukaja kuona status ya Wizgenge amepost kwa kwamba inatakiwa iwekwe on air hapa. Inaitwaje iba? Amazon bar.
Amazon.
Ikabidi iwekwe kwenye Amazon bar. Ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka isiweke kwenye tarehe 31?
Ah, kuna changamoto zilizotokea kule, so ikaona mwanangu kwa sababu nishawapa watu tarehe za 31 kule makazi akazingua, so tukaja kuangalia basi kuliko kuaibisha, basi acha tu tuame location, ndio tukawa tumekuja huku
Yeah, yes brother, labda tungetamani kujua kufahamu party ya leo unatuandalia kitu gani ambacho kitakuwa na tofauti mkubwa na party ya jana.
na
Labda leo unatuandalia kitu gani kikubwa na kitaacha historia tofauti na party ya jana.
so sema nini, wale ni madensa, mi ni msanii, ila mi ni baba yao, maana wachezeshaga, so nitawaonesha tu, nitawachezesha, yeah, nitawaonesha tu kidogo.
Unaweza ukatufafanuliaje kwanza, maana umesema kuwa imetokea emergency makazi akasema kuwa ya kwamba sijui haiwezekani kiufupi, afu wenzao wakafanya party, unaona eh? Na by the way nikiangalia tukirudi nyuma Valentine Day kulikuwa mambo mengi ambayo ilikuwa takiwa wafanye mapati, tunaelewa tena, kulikuwa Nyago alikuwa anashikwa na Kasako Media na kulikuwa na Alexander Team pia, ikatokea hivyo hivyo ambayo ilikutokea kwako wewe. Unaweza kutufafanuliaje wewe kama msanii wa industry ya muziki wa kambini?
Asema nini? Oh, mambo ya hapa kwetu bwana ni mambo mengi sana. Kwa kipindi nimetoka jela mimi najua nimekuta ukumbi wa Youth Center ushachukuliwa. So piga hesabu mimi ningekuwa Youth Center ningejaza. Ila mimi nitafanya makubwa sana ambapo nikifa mtabaki nayo nyie. Ila mimi sitakagi kulinganishwa na msanii yoyote wa hapa. Haswa unalinganisha na msanii kama Nyago, msanii wa R&B. Hapana, nilinganishe na rapa mwenzangu.
Yeah.
Hii.
Hakuna rapa kama rapa ni mmoja hapa.
Ya, wapo wengi ila anaotumika anaojulikana ni mmoja.
Au sio? Kuna partner wako ule msanii mpya wa After All Brand, sijamuona hapa, yuko wapi dogo?
Eh. Wapo kibao kwanza, afu na bosi wangu, nipo na bosi wangu huku.
Yes, but jamani tunataka tumuone bosi kwa siku ya leo, na leo tuko na tajiri hapa maeneo hapa. Brother, mambo vipi?
Ah, shwari, mambo vipi?
Kama kaa.
Kama kawaida.
Ah, mimi nasemaje kaka?
Shwari.
Unyama kaka.
Fresh kabisa.
Labda unajisikiaje kuona situation ya siku ya leo?
Ah, fresh kabisa, yani ni furaha.
Unyama.
Nyama.
Unatuandalia kitu gani kikubwa?
Ni Kwamba party ni nzuri na itakuwa ya kufana. Yes.
Muda mrefu sana kumfahamu bosi. Vipi, ulikuwa wapi bosi? Ama ndo umeanza siku hizi?
Nipo mazingira tu hapa hapa kabisa.
Upo mazingira? Mbona hii ndo pati ya kwanza kuona kwenye pati ya Wizgenge zote ambazo umefika kama bosi?
Ni wewe ndio hujaniona.
Ni mimi ndo nimekuona.
Ndio.
Hata mashabiki hivi mshe kumuona huyu?
Na bosi kama bosi, upande wako tutarajie nini ambacho kitakwenda kutokea siku ya leo huku ukumbini?
Ni kwamba kwanza, cha kwanza ni amani kwanza. Amani itakuwepo nzuri tu na niseme kwamba ni waahidi kuenjoy, kufurahi, yes, kitu kama hicho.
Huyu hapa ni bosi wa After All Brand ama ni bosi wa party kama na hii ya leo?
Ya ni After All Brand.
Ni bosi wa After All Brand.
Na upande wako wewe kama bosi, ni wasanii wangapi ambao umekwenda kutuandalia kama surprise ya leo?
Ni mmoja tu.
Mmoja.
Pembeni na kumwacha Wizgenge na mimi ni msanii mpya ambaye tunataka kumtangaza leo.
Kwa hiyo leo tunakwenda kutangaziwa msanii mpya, au sio?
Hata kama anaitwa nani? Anaitwa nani?
Utampata humo, tutamjua humo.
Na kuna kingine ambacho ningependa kuulizia, tulizoea kumuona Aratoni kwenye After All Brand. Imekuwaje kwaje leo hatujamuona?
Tumeshaachana naye.
Ilikuwaje kwaje mpaka kuachana naye?
Utaijua hapo baadaye.
Ya, na labda tungependa kujua ni sababu zipi ambazo mpaka sasa hivi tunamwona kuwa Aratoni na Wizgenge walikuwa mapartner sana kimziki, ila mpaka sasa hivi tunamwona Aratoni kuwa hayupo tena.
Au sio?
Ilikuwaje mpaka Aratoni kutoka kwenye kundi na mpaka sasa hivi leo hatukumuona uwepo wa Aratoni hapa?
Ni kwamba palitokepo na sintofahamu kati yetu na Aratoni, ni kwamba yeye aliamua kujiengua na sisi.
Ya, tutarajie kuona pati hii ikiisha, tutarajie kumuona Aratoni tena akirudi kwenye kundi au vipi?
Yes. Wala haitawezekana.
Ya, labda ni sababu zipi ambazo zinatuma isiwezekane tena Aratoni kurudi kwenye
Anazijua yeye mwenyewe, anazijua mwenyewe. Yes.
Ya, tunaelewa kuwa wewe ndo bosi, labda kuna sintofahamu ambazo zilitokea ya kati ya yako na Aratoni au vipi?
Mimi na Aratoni hakujawepo na sintofahamu yoyote, na mimi na Aratoni wala hatujagogorana chochote kile. Pengine labda yeye ndo ana mgogoro na mimi, ila mimi sina mgogoro naye.
Ya, na labda lolote lile la kumwambia Aratoni muda huu kama anakufuatilia.
Sina chochote cha kumwambia. Yes. Ndio.
Bani, hapa ni Alexander TV
Yes sir, bado tuendelee na blaza hapa.
Ndio maana nimesema wale ambao wanajibenzi kwenye muziki wa mapenzi, tunaelewa tena.
Wapo kibao, Shobi huyo hapa.
Tuangalie kamera.
Twende huko.
Oh, kameramani njoo.
Shobi
Njoo, kameramani wangu njoo.
Sogea kidogo karamani tuone.
Hapo kuna Rock Nation. Wapo kibao Frencio. Frencio yuko wapi? Yeah. Oa, Rock huyo hapa.
Rocky huyo hapa.
Aha. Shobi hapo.
Shobi hapa.
Yeah. Dogo Saro huyo hapa.
Yeah.
Hapo wenyewe hapo kibao anakuja nyuma hapo.
Wengine wanakuja nyuma.
Yeah.
Kwenye upande wa makina marapa kuna Nelopani, marapa wa kambini. Hatujaona hata mmoja ambaye wamepewa kadi.
Yaani mimi usio nalinganisha marapa hapa kwanu. Yeah, mimi ni rapa ambao sijaona ila natamani Emoda arudi. Yeah.
Unatamani Emoda arudi Afrika au arudi kwenye game?
Yeah, arudi Afrika tuanze game sasa.
Au sio?
Yeah.
Umesema hutaki kulinganishwa na marapa wa kambini, tukulinganishe na marapa wa eneo gani labda?
Mimi yani niweke mimi tu mmoja tu hapa tu. Yeah.
Kwa hapa nyumbani uko peke yako.
Yeah, maana sioni wengine by the way.
Sijaona tuzo zako kaka, umeziachia wapi?
Ah, tuzo zangu zipo. Yeah.
Labda tutegemee kitu gani ipati ikiisha kwa siku ya leo?
Ah, mwanangu tunaishi. Kuna maisha mengine kabla ya haya hapa hapa.
Yaani mnaishi tu.
Yeah.
Hakuna kitu kingine kikali kabisa ambacho kitazidi ipate leo vipi?
Kuna kazi ya udogo na mimi. Yeah. Nikisema udogo mnamfahamu, ila mtamfahamu baadaye.
Kwa hiyo kazi itakuwa lini brother?
Ah, soon tu mtaona.
By the way, nimekuona juzi ulifanya challenge nyingi sana na msanii ambaye tumemwona alikuwa anafanya kwenye Testers Music na Maanisha Shipu, na yupo kwenye msafara wako japokuwa amejibenza nyuma sana. Vipi, kuna kazi naye ama yupo kwenye shughuli ya party?
Ipo kwenye shughuli ya party, ila mambo ni mengi sana humo ndani. Ila nasikia viti vidogo sana sana. Yeah. Ila kazi ni kubwa dogo. Tutafanya sana mambo makubwa sana. Maana tumerudi sana.
Umesema kuwa wenzio kule ni madensa na huku kwa Blaza Wiz hatujaona madensa ambaye amekuja hata kumuunga mkono, maana tumemwona tu kwenye upande wa comedian ni Mama Zu peke yake.
Yeah, inakaa hiyo. Yeah.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa NDS TV Online, kwa mic ndicho kama Radio, alikuwa ni kamera director Auskinge Bwana. Hapa tu kwenye pari kubwa na ni hatari sana. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.